إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Aula yote tumshukuruni Allah Rabbu Jalla Jalaluhu, tumshukuruni Mola Jalla Jalaluhu kwa mapenzi yake na hisani yake kutuwezesha sisi kuwa muda huu ni wenye kusikiliza vipindi vyetu hivi na ni wenye kufuatilia. Hii ni rahma itokanayo kwa Allah Rabbu Jalla Jalaluhu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Maalim Shabani Online TV, usisahau kusubscribe na kushare vipindi hivi, tunaelimishana majambo ya dini yetu. Tunapatikana katika YouTube kwa jina la Maalim Shabani, Facebook Maalim Shabani. Tufuatilie majambo haya ili tunufaike katika maisha yetu ya dunia na ya akhera. Ama leo ama siku ya leo tunataka tuelezee lazi, yani lazi ya mke kwa mumewe. Yani kuna waume wanakosa radhi za wake zao. Kidogo watu tuna kitu cha ajabu. Allah anasema kwenye Qur'ani, ar-rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume hawa ni viongozi kwa wanawake. Ina maana mwanamke kiongozi wake ni mwanamume, amiri wake ni mwanaume. Mwanamke anakuwa chini ya mwanaume. Iweje tena mwanamke huyu eti amkosee radhi mumewe? Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii, hipo radhi ya mke kwa mume. Kuna wanamume wana dhiki ya maisha, wanaumwa, wana mitihani mbalimbali, wanakosana na marafiki, kufukuzwa kazini, sijui kadha wa kadha, mabalaa mazito. Kumbe alipojikwaa si kwa wazazi wake, amejikwaa kwa mkewe. Inakuwaje radhi ya mke na anamkosea mumewe? Ndugu yangu mtazamaji, nitegee sikio unisikilize kwa umakini. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu wote ni wenye kutegemeana. Yaani mwanamke anamtegemea mwanamke na mwanamke anamtegemea mwanaume. Allah peke yake yeye ndo hategemei kiumbe wowote. As-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ni as-samad, yeye amejitosheleza. Allah yeye ndiye mtarajiwa wa wote, mtegemewa wa wote, watu wote mashtaka yao wanayapeleka kwake, ya kwake mwenyewe Allah anayaamua yeye kama mwenyewe. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala akilitaka jambo lake anasema tu kuwa, kwa herufi mbili tu, kun, kuwa mbingu, kuwa ardhi, kuwa kadha, kuwa kadha. Allah hamtegemei mtu. Malikul muluk, yeye ni mfalme wa wafalme. Ndugu yangu mtazamaji, tunarudi katika pointi kwamba sisi tunategemeana. Mke humtegemea mume na mume humtegemea mke, na hasa sisi wanamume huwa ndo tunawategemea sana wanawake. Ukiitazama kwa undani, ukitaka kuliamini hilo, ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwenye Qur'ani kwamba wanawake hawakuumbiwa wanamume, ila wanamume wameumbiwa wanawake. Ina maana kumbe sisi tunawategemea sana wanawake. Ndio katika aya anasema katika surati Rum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 21, baada ya billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu alazim. Allah asema katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum, na katika dalili za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala akawaumbieni nyinyi min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwaja, akawaumbieni wake. Kwani asiseme asiwaambie nyinyi wake? Katika dalili za kuwepo Allah kawaumbieni wanamume, kawaumbieni wake. Japo sisi ni viongozi kwenye familia, lakini sisi tunawahitajia sana wanawake. Tuione hii thamani yao na nafasi yao. Kwa sababu gani Allah ametuumbia wanawake? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mapenzi na huruma baina yenu. Subhanallah. Lakini katika hili Allah anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, yani kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dalili la ayatin, yani ni mazingatio katika watu wenye kufikiria. Sasa pointi yangu inayokuja, Allah ametuumbia wake ili tupate mawadda na rahma. Mapenzi, rahma, mapenzi ya upendo, huruma baina yetu. Na ikikosekana ile mawadda na rahma kati ya mke na mume, ndipo balaa linapoanza hapa Sheikh. Unakuta mwanamume mwingine, kwa sababu pointi nilisema kwamba radhi ya mke kwa mumewe, yaani mwanamke anamkosea radhi mumewe, hata asipozitamka Allah huwa anaziona. Zinakuwaje hizo radhi? Mfano, mwanamke umemuoa, yeye ni maskini na wewe maskini, huna chochote. Na hili mlitambue wanaume wazangu, mara nyingine riziki tunazozipata ni nguvu ya wanawake, dua zile anazoomba. Ukitoka na kuombea dua, ukirudi salama, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, mume karudi salama. Hizi ni dua anakuombea, Mwenyezi Mungu anazipokea, ndio maana unafanikiwa, usimdharau. Sasa unakuta wewe ni maskini na mke pia alikuwa maskini, mmeoana, mmeishi kwa pamoja. Mara nyingine watu wameanza kulala kwenye maboksi, wakatoka kwenye maboksi wakahamia kwenye mkeka, wakatoka kwenye mkeka wakahamia kwenye godoro, wakatoka kwenye godoro wakahamia kwenye kitanda, wakatoka kwenye kitanda wakahamia kwenye nyumba ya kupanga. Yani hayo unayozungumza, mara nyingine wamehifadhiwa tu sehemu. Wakatoka kwenye nyumba ya kupanga kidogo kidogo, mara kikaanza TV, mara kabati, mara kadha, mara kiwanja, mara mpaka wanapata nyumba. Mara nyingine kumbe vyote ulivyopata ni dua za mke kwa uchungu yake, ya Rabbi tujalie na sisi siku moja tuhifadhike. Wewe unajiona mjanja na akili zako, ukienda ukirudi, kumbe ni dua za mwanamke anazoziomba. Ikishafikia hatua sasa mwanamme Allah kamfungulia, anataka kuoa, mara nyingine mke wa pili mke yule wa kwanza sasa anaanza kukosa thamani. Wewe upo upo tu hapa, wewe mimi nakuona yani huna kazi yoyote, huna kazi. Ukisharudi nyumbani tayari tena una pesa, basi vurugu, wewe una akili, ndio umetafuta, ndio umepata kadha, umepata duka, umepata kijikigari, umepata pikipiki, umepata kadha. Kumbe hujui zile zote zilikuwa ni fadhila za mkeo alikuwa akiomba dua ya machungu pasina wewe kujua mara nyingine. Sasa huyu ukija kumtelekeza, na alikuwa mara nyingine anaheshimu mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuheshimu kweli kweli, anakuhifadhi penye jua penye mvua, na anawaheshimu wazazi wako na familia yako, na kisha anakuombea dua wewe na familia nzima. Hatimaye Allah amekufungulia wewe, unaona sasa huyu tena hafai na wala hana maana na wala si tena wa kuishi naye, unataka ukaishi tena na wengine wenye type yako, au sivyo? Sasa huyu akinyongea huyu, akinyongea huyu shekhe, roho yake ikawa imepinda, wallahi utapata shida ndugu yangu. Sasa ndugu yangu mtazamaji na mpendwa msikilizaji wa chaneli yetu pendwa Maalim Shabani Online TV, tujitahidi. Mara nyingine riziki tunazozipata hizi ni dua wanazoomba wanawake majumbani. Ukitoka anakuombea dua, ukirudi anashukuru alhamdulillah, kidogo kikipata na kuliwaza na kwambia leo umekosa, kesho utapata. Naam. Sasa ukipata mtu mwenye subira namna hivyo, ukija kumkosea huyu, Allah anachukizwa zaidi, matokeo yake anakutandika shekhe.
Kupafuta mia utakuja kuionea hamu, utasema ah, mimi nilipooa tu mke wa pili tu yule pale bana, maisha ndio yakawa magumu bwana. Sio magumu shekhe, wewe umemkorofisha huyu kwa sababu alikuwa huyu moyo wake ulikuwa umekabidhiwa kwako wewe, anapotoka kwa wazazi wake, ina maana mzazi wake wa pili ni sawa sawa kama ndio wewe, kwa sababu hafanyi chochote mpaka akuombe ruksa wewe. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa Maalim Shabani Online TV, tujitahidi na ninyi pia mnaolewa wake wa pili, acheni kufanya ushirikina. Acheni kufanya ushirikina. Nyinyi mtegemeeni Allah. Wewe mwenyewe tu ndio yako utaweza kuifanya iwe nzuri na mume akupende. Jitihada zako wewe mwenyewe. Ushirikina haufai chochote, ndio matokeo yake unamfanya mume anakuwa masikini masikini, nyote mnakuwa masikini kwa sababu tu eti wamroga mume ili akupende. Achana nalo hilo. Mwenyezi Mungu Allah atuhifadhi, atujalie mawadda na rahma katika ndoa zetu, na wale wasiooa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awajalie wapate wake waliokuwa wema, na wale waliooa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awajalie ndoa zao ziwe na mawadda na rahma, yani ziwe na mapenzi na huruma baina yao, na wale ambao wanaotafuta waume Mungu awajalie wapate waume bora. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tujalie maisha mazuri, atufungulie riziki, atuhifadhi na washirikina na wanga na wachawi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdausi, pepo ya juu kabisa ambayo atakayokaa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awahifadhi na maradhi, Mwenyezi Mungu awaponye maradhi yenu, na Mwenyezi Mungu awastiri katika kila penye kuopo na mazito. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie kwa mepesi. Usiache kusubscribe, kushare, kufuatilia chaneli yetu Maalim Shabani Online TV. Wabillahi tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.